Siku ya jana kwenye iftari ambayo aliandaa Kajala Masanja na mwanaye Paula, Paula bwana aliweza kufanya interview na kuulizwa maswali kadha wa kadha, lakini swali ambalo alikaziwa sana na kuwa amelijibu ni kuhusiana na yeye kuolewa na Marioo. Wakamuuliza shida nini, tatizo nini? Mbona huolewi? Naona bwana, au unamsubiria mama? Akasema hapana, hamsubiri mama yake, lakini sababu kubwa ambayo alisema zipo nyingi, lakini kubwa ni bado hajafikia umri wa kuingia kwenye ndoa. Ndo kwanza ana miaka 23, anasema hivyo bado ni mdogo sana kuingia kwenye ndoa, hajioni bado kuhimili mikiki mikiki ya ndoa. Kwa hivyo akasema mtoto wa pili licha ya yeye kutolewa sasa hivi kipindi hiki, lakini anasema mtoto wake wa pili inshallah atamkuta kwenye ndoa. Atamkuta kwenye ndoa, hata zaa mtoto wa pili bila kuolewa, lakini hawezi kuolewa akiwa mdogo hivi, miaka 23 tu, lazima kwanza ale ujana wake vizuri na sio kukimbilia majukumu ya ndoa. Sasa nadhani tumsikilize hapo Paula akizungumza
Juu ya mashabiki wako wengi sana kukuona ukiwa ndani ya ndoa sasa. Utaratibu ukoje ukikaa na Marioo mkizungumza?
Muda ukifika mtaona.
Nini kinatatiza hapo?
Hamna chochote, lakini muda utafika.
Au tunamsubiri mama kwanza?
Hapana.
Azee.
Hapana.
Kipi kinasubiriwa?
Mtajua huko mbeleni. Tuachane nayo.
Ugumu upo wapi, kwako au kwa Marioo?
Hamna ugumu wowote. Mbeleni huko tutaona.
Utaweza kuongeza mtoto mwingine kabla ya ndoa?
Hapana.
Kwa hiyo
Bibi namba 2 atakuja ndani ya ndoa.
Ambaye kuja ndani ya ndoa.
Yeah.
kutoka leo labda tunasubiri miezi mingapi au miaka mingapi?
Sijui, Mungu ndo anajua jamani.
Wewe hujui?
Bado sijui.
Kwani ukikaa na Omari anasemaje?
Muulizeni mwenyewe jamani. Haya ni maswali personal.
Wanasema mwanamke waga ana nguvu katika kumshawishi mwanaume pale anapotaka kuingia kwenye ndoa. Unajitahidi?
Ndio, lakini mimi mwenyewe sipo tayari kuolewa sasa hivi. Yes, kwa sababu bado naona ni mdogo, kwa hiyo siwezi kupressurize kuingia kwenye ndoa. Ndio kwanza na miaka 23. Muda ukifika nitaolewa.
Lakini mtoto anakuwa.
Nitaolewa.
Na pia umekuwa ukizungumza nikiolewa kwenye vlog zako, nikiolewa nikiolewa.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unaongea Paula, unaonekana kama ugumu uko kwako, kama Marioo yuko tayari hivi.
Hapana jamani, hayo maswali hapana.
Okay.
Tuongee swali lingine.
Kitu kizuri ambacho umekifurahia siku ya leo baada ya kufanikisha hiki kikubwa ambacho mmekifanya wewe ni kipi?
Vitu vingi vimenifurahisha. Nimefurahi watu kuwepo, nimefurahi watoto wameweza kufurahi. Yes, vitu vingi sana.
Hongera sana, uko simple na vile ambavyo umewagusa watoto yatima ni kitu kizuri. Wengine wangesema hapa ungewajaza mastaa wengi, na najua nguvu hiyo unayo wewe, mama yako au sio bana, lakini pia mume wako mtarajiwa na watu wengine ambao wako hapo kina Konde Boy au sio bana, wangeweza kualika watu wengi maarufu, lakini kwako ukaona na wagusa watoto yatima moja kwa moja.
Yeah. Yeah, hii tulikuwa tumepanga ni kwa ajili ya watoto yatima na baadhi ya watu wa karibu. Yes.
Neno lako kwa watoto hawa ambao wamearikika leo, wamekuja na wamefuturu pamoja na wewe.
Nawapenda sana na nipo pamoja na wao. Nitakuwa naendelea kuwasaidia pale ambapo naweza.
kama ambavyo tutoka kumsikiliza. Huyu akaja akasema aache uongo bwana, hatamani au hana uhakika. Hakuna mwanamke asiyependa jambo hilo, hasa kwa mwanaume anayempenda. Hakuna mwanamke asiyependa jambo hilo, hasa kwa mwanaume anayempenda. Huyu akaja akasema kwa hiyo unataka kusemaje? Ndio kwamba ndio hata kama sasa unampangia mtu maisha. Anasema kwamba unampangia mtu maisha au aje awaelezee ya familia hapa yanawahusu nini? Anasema mnajibiwa vile mnavyokuja wabongo bwana. So huyu hapa amemkataa huyu aliyesema kuwa aache uongo bwana, hata kama hata kwamba aache uongo bwana, hatamani au hana uhakika. Hakuna mwanamke asiyependa jambo hilo, hasa kwa mwanaume anayempenda. Huyu akaja akasema kuwa oho oho, mtoto ungezaa, mtoto ungezaa. So huyu hapa anasema kuwa pasipo kuingia kwenye ndoa, kwamba pasipo kwamba mtoto ungezaa, yani maana yake amewahi kuzaa mtoto angali bado hajaingia kwenye ndoa. Kwa kama Ndoa haitaki, it means kwamba hata mtoto asingezaa, kitu kama hicho ndivyomuelewa. Kwa sababu kwamba hakuna mtoto alozaa, kwamba hakuna mtoto aliozaa na aliyeenda kuishi na mwanaume sogea tukae. Hakuna mtoto aliozaa na aliyeenda kuishi na mwanaume sogea tukae. Huyu akaja akasema na mtoto huku nako kwamba mtoto na huku nako vipi? Bado mtoto. By the way, okay sawa nimeelewa. Huyu hapa anasema, huyu aliyekuwa anasema kwamba mtoto ungezaa, yani maana yake ni kwamba Paula yeye anajiona mtoto hali ya kuwa amezaa. Kitu kama hicho ya. Kwamba Paula yeye anajiona mtoto kwamba yeye bado ni mtoto, alafu mtoto ana mtoto. Huyu hapa mwingine akasema kuwa hakuna mtoto alozaa na aliyeenda kuishi na mwanaume sogea tukae. Huyu akaja akasema mtoto na huku nako vipi, bado mtoto eh? Huyu akaja akasema mbona kazaa chini ya miaka hiyo, ila waja. Huyu akaja akasema hata hatamani au hana uhakika wa kuolewa, ila binadamu bwana. Sasa wanaishi pamoja, wamezaa pika pakua, wamesilimu. Sasa miaka 23 inahusikaje hapo? Kuna ndoa zaidi ya hiyo? Anasema kuna watu wanaolewa wana miaka 18, kwamba msininafikie sana naumwa jamani mafua. Huyu akaja akasema hawa ndo wale wanaojua ndoa kusimama mbele za watu, alafu akija kwenye uhalisia wanashtuka vinawashinda. Sasa mtu tayari unaishi na mtu alafu unasema sitaki ndoa, au kuna sehemu tofauti na alipo ndo kwamba au kuna sehemu tofauti na alipo ndo ndoa, au ukute sisi hatuelewi. Ngoja mashabiki zake waamke watupopoe. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli.